La Tanzania, na ni taifa ambalo tunataka wakati wote tukiri kwamba ni taifa bora, na kweli sisi ni taifa bora, na unaona ubora wa rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli ni Tanzania bora. Lakini ili tuwe bora zaidi, lazima wakati wote tukumbuke kwamba taifa ni watu. Hakuna taifa la majengo tu, hakuna taifa la miti tu. Taifa lolote wakati wote linatakiwa lijitambue kwamba taifa ni watu. Ni muhimu zaidi ni watu wa namna gani, sio watu kwa idadi pekee yake tu. Idadi haitoshi. Unaweza kuwa na idadi kubwa sana ya watu, lakini wote ni wagonjwa. Tumekuja hapa na katika wiki hii kutafuta na kutafakari na kukiri utaifa wetu wa watu ambao ni bora, na ubora wetu unatengenezwa na lishe bora. Watu wenye lishe bora hutengeneza taifa lililo bora. Ni lazima, ni muhimu, sio swala la ama au. Hakuna mbadala katika hili. Iwapo kweli sisi tunajitambua kwamba ni Watanzania na tunajijali kwamba sisi ni Watanzania, tuna wajibu mkubwa sana wa kuhakikisha Watanzania sisi tunaojenga Tanzania hii ambayo tunataka iwe bora, ni lazima tuwe na lishe bora itakayotupa afya bora.
Maadhimisho haya ni maadhimisho ya 39 tangu yalipoadhimishwa mara ya kwanza mwaka 1981. Kauli mbiu yetu ni lishe bora kwa ulimwengu usio na njaa. Ndugu mgeni rasmi, jumla ya washiriki 260 wapo katika mabanda mbalimbali katika viwanja hivi wakionyesha bidhaa mbalimbali pamoja na kutoa elimu mbalimbali ambayo yote haya yanatufikisha katika kufikia kauli mbiu ya mwaka huu ya siku ya chakula duniani.
Maonesho haya na siku ya chakula duniani kitaifa imezinduliwa rasmi.
Magufuli unatufanyia sasa Tanzania salama, tunaendelea, hatuna.